Mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports TV. Karibu katika mbilinge mbilinge za kimichezo. Karibu tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania, bila kusahau ya kwamba mashindano ya Mapinduzi Cup yamefikia tamati na hatamu kabisa. Fainali Simba dhidi ya Mlandege Football Club. Mlandege anaibuka kwa ushindi wa bao 1-0. Simba anapoteza fainali kwa mara nyingine tena. Benchika anapoteza kwa mara ya kwanza fainali ya Kombe la Mapinduzi akiwa na Simba Sports Club. JEMEDARI Mtipa anasema mwenye hii jezi ya Simba Sports Club ya ubingwa wa Mapinduzi Cup 2024 na ihitaji. Nasikia wale jamaa huwa wanakula ndege, ila mara hii wameamua kula Simba na mijezi yake ya ubingwa ambayo walitengeneza kwa ajili ya kuvaa baada tu ya kuwafunga Mlandege Football Club, lakini mambo hayakwenda hivyo. Madogo wanajitihada sana tu na wengi wao wana ubora wanaonekana nao ni kutokana na mfumo wa timu. Ukiwachukua mmoja mmoja nje ya zile rafu zao ni ngumu sana kupata ubora. Timu ziwe makini, manake nasikia sikia makelele kuwahusu watu waikumbuke Mbeya City ya msimu wa kwanza ikiwatoa wachezaji watatu kwenda Kilimanjaro Stars, ikiwemo Mwegane, Yeya, wote walishindwa vibaya. Naingia kupiga pasi za uhakika hapa Majohe shule, nikitoka nitakuja kujibu comment zenu. Hii paragrafu katikati imebeba mawazo ya mchezaji wa mpira. Kama hajawahi kucheza mpira usijibu chochote na huwezi kujua ni kwa nini Simba Sports Club walichapisha jezi za Champions Mapinduzi Cup 2024 2025, jezi za kusherekea miaka 60 ya uhuru wa Mapinduzi Cup. Sherehe za Mapinduzi hakika zimefaana baada ya Mlandege Football Club kuchukua ubingwa mbele ya Simba kwa kuwafunga bao 1-0 na kubakisha kikombe cha Mapinduzi Unguja. Simba wameliwa na Mlandege. Mlandege hatimaye amemla Simba na jezi zake za ubingwa kama anavyosema JEMEDARI Saidi bin Kazumari Mtipa. Ni mechi ambayo ilionekana kwamba Simba wangeweza kushinda, lakini haikuwa hivyo mpaka kipenga cha mwisho. Mwamuzi anapuliza, Simba vichwa chini. Simba anatoka huku akiwa ameshika roho mkononi baada ya kipigo kizito ambacho amekutana nacho. Mzee wa Jambia anasema Simba Mlandege wameamua kula ndege, wamekula Simba. Mlandege wamefanikiwa kutetea ubingwa wao, well deserved champions. Wamezuia kama maisha yao yalitegemea mechi hii na wamefunga bonge la bao, lakini kuna nyakati Simba Sport wanaweza kujilaumu wao baadhi ya maamuzi mengi mabovu eneo la mwisho. Saido mara nyingi akiwa ana nafasi nzuri ya kupasia analazimisha kupiga. Mwisho wa siku wamepoteza fainali, mwisho wa siku wamepoteza mechi ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwao. Ilikuwa hakika Simba wamejiandaa kwenda kutetea taji la ubingwa baadaye, lakini haikuwa hivyo. Mlandege wakaendelea kutetea taji lao kwa msimu uliopita walibeba, msimu huu pia wamechukua. Kwa hiyo Mlandege ni mabingwa wa Mapinduzi Cup, Simba ni ruza wa Mapinduzi Cup. Licha kuwa walitengeneza mpaka jezi za kuvaa baada ya ubingwa, lakini mambo na isivyo bahati kwa Simba haikuenda kama ambavyo wao walitarajia. Mashabiki wengi walitoka Tanzania bara kuelekea Zanzibar kutazama.